Nikwambie, duniani tunapita. Leo upo na kesho haupo. Watu wanakusifia wewe ni mzuri, dada yangu, ni kweli. Walikuwepo wazuri wakirembua mpaka panya zinasinzia, lakini leo hawapo tena. Watu wanakusifu una hera. Ndugu yangu, walikuwepo watu wana hera mpaka nyau zinalalia hera, lakini leo hawapo tena. Sikiliza, wanakusifu ya kwamba na mguu wa bia. Ni aheri ungekuwa na mguu wa Yesu, maana mguu wa bia utaoza. Na ni Yesu anakupenda jioni ya leo, anatamani akuokoe. Duniani watu wanatia aibu. Mama yangu, Yesu anakupenda. Bibi yangu, Yesu anakupenda. Kuna watu jamani, kila siku kwa mganga wa kienyeji. Watoto wenu wana bima za afya. Mtoto wako ana hirizi kubwa kuliko pua yake. Unadhani huo ndio uhai wa mwanao? Sikiliza, tuliookoka watoto wetu wananawiri na hawana hirizi, lakini tuna Yesu na tunaenda mbinguni. Yesu anakupenda jioni ya leo. Waganga wa kienyeji ni waongo sana. Hivi kuna mganga alishawahi kusema leta kenge na panya? Hey. Hakuna mganga aliyewahi kusema niletee mchicha. Waganga wote wanasema niletee kuku mnono mweupe ambaye ni kinyenyoke, hapa hana nywele, iwe rahisi kwake kuchinja. Ndio maana waganga wananenepa mpaka mashavu. Jioni ya leo kubali kuokoka. Jioni ya leo kubali kumpa Yesu maisha yako ili usiende jehanamu. Nipige nisipige, nilalue nisilalue, niseme nisiseme. Wewe ni mzuri, ni kweli. Wewe ni handsome boy, ni kweli. Lakini siku ukifa utaoza. Mashavu yako yenye dimples, minyoo atatembea. Sikiliza, hayo macho mazuri ambayo ukilembua mpaka panya zinasinzia, macho hayo yataoza. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja, mimi hata nikutane na mrembo kiasi gani ambaye hata akilembua mpaka mbu zinakufa, siwezi kumwacha Yesu kama. Siwezi kumwacha Yesu kama. Siwezi kumwacha Yesu. Nipige nisipige, nilalue nisilalue, niseme nisiseme. Kuna mji mmoja Morogoro, kuna tajiri mmoja ana jumba la milioni 100, lakini zile hela ni za mapepo. Haingii ndani. Amepanga nyumba ya udongo, nyumba haina umeme, nyumba haina madirisha, ni magunia tu ndio kwenye madirisha. Hasara zote za nini? Ni afadhali uliokoke tu, maana aliyeokoka sio levo yako. Kuna matajiri fulani wako Tabora, yaani walipata utajiri wa mahindi, yaani mganga wa kienyeji anadondosha mahindi kidogo, halafu kuku anakula mahindi. Akila mahindi manne unaishi miaka 4, akila mahindi mawili unaishi miaka 2. Utajiri huko Morogoro na Iringa kwa sana. Sasa baba mmoja akasema, mimi sitaki utajiri wa namna hiyo, sitaki masharti ya kuku. Mganga akamwambia, masharti yako yatakuwa haya. Unasema masharti yako yatakuwa haya, kila mwisho wa mwezi tarehe 30 utakuwa unakufa siku 7. Akasema niko tayari. Kwa hiyo ikifika tarehe 30 lazima afe. Anamwelekeza na mke wake kwamba nikifa usihangaike, funga mlango. Na ukifunga mlango, minyoo ikianza kutembea usihangaike nayo, zoa, weka kwenye dustbin. Kwa hiyo baada ya siku 7 anakufa. Baada ya siku 7 akiamka, ile minyoo yote kwenye dustbin ndio inageuka hela. Anatesa mtaani, anaendesha gari, anaendesha bodaboda, watu wanajua ni nini, kumbe kila mwisho wa mwezi anakufa. Jioni ya leo, mateso yote ya nini? Waganga wa nini? Wachawi wa nini? Sisi tuliookoka tuna hela, tuna hela za kimbingu. Baada ya hapo tukifa tunaenda mbinguni, tunaenda kuishi na Yesu milele. Unateseka nini baba? Nipige nisipige? Nibonyeze nisibonyeze? Nakaribia kumaliza. Ili treni mbovu tupe wimbo fulani unaitwa Tembea na Neno, usiache kamwe. Sikiliza, nibonyeze. Nimezunguka Tanzania, Nimeona askari wengi, matrafiki wengi, lakini wanasimamisha magari na pikipiki. Sijamuona trafiki ya kusimamisha mapepo, isipokuwa ni Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo kuyasimamisha mapepo yasiendelee kufanya operation juu ya maisha yako. Nimeona wanajeshi wengi wako Dar es Salaam, wako Katoro, wako Buseresere, wako Mwanza, wako Geita, wako Chato. Lakini wanajeshi hawa walipokufa hawakufufuka, lakini ni Yesu peke yake ndiye aliyekufa, halafu akafufuka, halafu akapaa, akaenda mbinguni katika jina la Yesu. Sikiliza, nimeziona ndege nyingi zimenunuliwa na nchi yetu na nchi zingine zina ndege mbalimbali, lakini sijaona ndege ambayo ikipaa inafika mbinguni. Jioni ya leo Yesu anakupenda. Niseme nisiseme? Kuna watu mmekuja kusikiliza kwaya, lakini maneno yanaimba kwenye kwaya hamyaamini. Mna dini mmezishika, lakini mbinguni hamuendi. Viongozi wa dini nao wanasema ukifa alazwe pema peponi. Huyu Joseph Ngaremeka. Mungu hafundishi kazi baba. Mungu hafundishi kazi mama. Ukifa ni mganga wa kienyeji, lazima uende kuzimu. Ukifa ni mchawi. Tena wachawi nisikilizeni, kila siku mnaloga. Najua wachawi nao huoga wanazunguka kwenye mikutano. Kila siku mnaloga, mnapaa, mnakwea ungo, mnaenda mpaka Buseresere na Katoro. Nataka nikwambie siku moja utashuka chini, utazikwa, utaenda kuzimu na hautatoka huko tena. Yesu anakupenda. Nibonyeze nisibonyeze? Nipigilie nisipigilie? Kuna watu wanasema mimi ni mzuri. Sikiliza. Siku moja niko Dar es Salaam, alikufa tajiri mmoja hivi pale Riverside. Alikuwa ni tajiri kweli. Wacha uona nyumba moja unajidai. Wako watu ni matajiri, hata kukohoa hawakohoi kama wewe. Unajua ukiwa na njaa, ukiwa na shida, hata vikohoa vyenyewe vinaonekana. Kama Masai ambaye ng'ombe wake amekimbia. Lakini watu wenye hela wanakohoa kihela hela. Oho. Oho. Hela zimejaa. Wakati una shida, wakati maisha yamekunyonga, umepigwa na maisha, hata ukicheka ulikuwa unacheka. Watu wenye hela bwana wana mikwala, wanacheka. Yaani hapo amechekeshwa sana. Kwa hiyo yule bwana akakimbia kule. Aha. Aha. Tajiri yule akafa. Mchungaji akaita watu wenye mabavu. Nikasema mimi mwenyewe nina mabavu jamani, si mnaniona nina mabavu? Nikasema, mchungaji akasema wenye mabavu waje wabebe maiti hii. Nikasema ngoja niende nikajifunze kitu. Mimi napendaga kwenda kwenye misiba nikajifunze. Dunia inapita. Nikajifunze. Wewe unaona kila siku napiga picha kwenye WhatsApp, uko kwenye ukienda kwenye hoteli fulani, ya niko location fulani. Wadada ukishakuwa na nywele zile namna gani vipi, hata Kiswahili cha Katoro unasahau. Of course, all right. Yeah. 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 Kiswahili unasahau. Kwenda tu hapa Dar es Salaam urudi hujui Kiswahili. Sikiliza, nikaenda kubeba ile maiti. Unajua binadamu sisi ni wajanja sana. Ukiwa kijana sasa hivi mambo yametosha. Vijana siku hizi wanasuka na nywele, vijana wa kiume. Wewe. Hey. Halafu miondoko imebadilika, mambo yamekunyokea, kajinsi kamebana. Ukitaka ukavua mpaka muite jirani. Jirani! Jirani! Nisaidie kuvua. Mambo yamekunyokea. Siku hizi vijana mnasuka nywele, mnaweka na hereni, vijana wa kiume. Ye baba we, Mungu akusaidie. Jioni ya leo Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Sasa tukaitwa kwenda kubeba ile maiti, nikaenda. Yule tajiri alikuwa mweupe wakati anaishi duniani. Mungu wangu, kwenye jeneza anatisha. Ndio maana mtu asikudanganye eti wewe ni mzuri sana, anakudanganya anataka kuue huyo. Wewe sio mzuri sana, wewe ni wa kawaida sana. Kwenye jeneza utafikiri ni rangi ya kahawia. Oh, kwenye jeneza mtu akiwa kwenye jeneza anatisha. Kwenye mapua wameweka pamba. Nikasema Mungu, Macho yakifunguka kidogo, oh. Mchungaji anaenda anafunika ni macho, anapulizia na perfume ili asinukie watu. Ukiangalia kwenye masikio pamba, kwenye mdomo pamba. Oh, damu imekauka. Jioni ya leo Katoro, sijui utajibu nini siku ya mwisho. Sikiliza, wewe unapita, kuna siku utakufa wewe baba. Eti mimi na kitambi sitaki kuokoka. Wewe hicho kitambi kitakuwa cha kwanza kupasuka kwenye kaburi. Umevaa nguo nyingi za kila aina. Tena watu ni wajanja siku hizi. Hebu sema watu ni wajanja. Wanapenda kumechisha watu wa kisasa hawa. Unakuta mdada wa kisasa amepiga kiatu cha nyekundu, amepiga gauni nyekundu, halafu kajuu kale sindo kanamleta blouse kekundu pia, halafu hizi hereni nazo nyekundu na kamkoba kekundu. Na kiuno hata kama hana anatikisa tikisa. Wewe ni udongo. Sisi tuliookoka tumemechisha mioyo yetu na Yesu na mbinguni. Haleluya, haleluya. Nimalizie na kuvuta sigara. Unajua mambo kama haya, unajua sio kimpango vile yani. Unajua mimi wakati nachekiana na jamaa ngoja kwanza nisitue. Unavuta moshi wa nini? Tuliokoka tunavuta upako kutoka kwa mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Nimalizie na wasomi. Mtu akiwa msomi dunia ya leo, Mungu wangu, tunatamani tukajifiche. Huyo Msukuma huyo akasoma elimu ikakaa kichwani akajua Kiingereza. Ye Mungu wangu. Kila kona, of course, all right. Naenda kupanda ndege. Of course. Yeah, thank you. Sikiliza, tuliokoka hatuongei Kiingereza peke yake, tunanena kwa lugha za mbinguni. Tuna upako na tumefunikwa na neema ya Jehova Shama, tunaenda mbinguni. Ngoja nimalizie sasa ili aje treni mbovu. Kwanza nakuhurumia, kuna watu ni wazee eti hawataki kuokoka, umri wenyewe umeenda. Hey, sijui hata nisemeje. Kuna watu ni walemavu hamtaki kuokoka. Ye. Wewe kuzimu sijui utafanyeje? Sikiliza, wewe kuna siku utakufa, ubaba wako wote utaingia kwenye kaburi. Umevaa nguo za kila aina, kuna siku utavaa sanda. Umepanda magari mengi. Oh, nimeshapanda Land Cruiser, lakini pia nishapanda meli, lakini pia nishapanda ndege, lakini pia nishapanda helicopter, lakini pia nishapanda boti, lakini pia nishapanda treni. Kuna siku utapanda jeneza. Hey. Alafu watu wana akili. Hebu sema watu wana akili. Hebu sema watu wana akili. Hey. Ukiona kagari kazuri, one day yes. Yes. Ukiona lijumba lizuri, oh, one day yes. Yes, of course. Yani iko siku na mimi nyumba nitakuja kuimiliki. Yeah. Hayo ndiyo maono yangu. Iko siku na mimi hili jumba nitamiliki, hili gari nitamiliki. Wow. Aka KST nimekapenda. Oh, Kluger. Wow. One day yes. Ukiona jeneza, mbona usemi one day yes? Unasema one day no. One day no. One day no. Sikiliza, Yesu anakupenda jioni ya leo. Sisi tuliokoka tukiangalia mbingu tunasema one day yes. One day tutafika mbinguni. Tunasema one day yes. Wakati tukiwa kanisani tunanena kwa lugha, tunasema one day yes. Hebu niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hebu simama juu kidogo, nataka treni mbovu aje. Simama juu. Simama juu. Hata kama unauza mahindi, simama juu. Kwenye biashara, kwenye kazi ya Mungu kuna mambo mengi. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wanauza ndole, kuna watu. Simama juu. Sasa ona, kuna watu wanataka waondoke. Yaani shetani bwana. Wewe one day kwenye kaburi wewe. Nilishakuona vizuri. Simama juu alafu sogea hapo mbele. Nataka treni mbovu jiandae. Naomba sogea hapo mbele. Nataka tufanye maombi kidogo. Alafu ndipo usikilize manyimbo mazuri. Hebu sogea mbele sasa. Baba yangu wewe mnene mnene safi. Naomba msogee hapa mbele. Hiyo kwaya KKT, sogeeni hapa mbele. Sogea mbele. Unyonyeshe mkono. Chukua hatua ya pili ya imani. Shetani asikunyanyase. Njoo uje hapa mbele tushikane mkono, nikupe mkono wa hongera. Uliye Nyosha mkono, njoo hapa mbele nikupe mkono wa hongera. Safi sana dada uliyevaa shati ya Yanga. Yanga inacheza Jumapili. Hongera sana. Safi sana mama uliyevaa shati ya Simba. Simba nayo inaongoza kwa pointi 3. Ubarikiwe sana. Njoo njoo. Njoo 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 njoo. Vijana wa Vincent tusaidieni waje hapa mbele. Yule dada wa Yanga yuko wapi? Oh, hongera sana, njoo. Dada yangu njoo, unaipenda sana Yanga, nimeshakuona wewe. Yaani wewe dada, Mungu akubariki sana kwa kweli. Umpende Yesu lakini kuliko hayo matimu. Matimu yanaumiza yakianza kufungwa. Yaani unaweza kutamani uzimie. Ile dada naye mshabiki wa timu fulani, mbona simuoni tena? Amekimbilia wapi? Asante. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakubali kuokoka jioni ya leo. Ninakataa dhambi, kwa shetani nimehama. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Amen. Asante, tunaenda kuomba kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu ninawaombea watu hawa. Fungua maisha yao jioni ya leo. Wachungaji, nisaidieni kuwekea mikono watu hawa. Msijifanye kama hamuoni kazi. This is tender. Shuka haraka haraka huyu MC. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninawaombea.
Mamlaka,
Ninakabidhi mikononi mwako in the name of Jesus Christ.
kila nguvu, Magonjwa.
Pokea uzima. Haya. Nisogezee dada hapa. Nisogezee mama.
Mamlaka jina la Yesu.
Nisogezee dada hapa.
Tunaachilia uzima.
Sogea mama, usiogope. Msogeze hapa. Msogeze hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima.
Nguvu za
Funguka. Funguka.
Yesu, kwa jina la
Pokea uzima. In the mighty name of Jesus Christ. Endelea kumwombea mikono kwa jina la Yesu. Nisogezee mtu wa Yanga.
Achilia uzima.
Nisogezee mtu wa Yanga nimwombee. Nisogezee mtu wa Yanga nimwombee.
Uzima.
Kwa jina la Yesu.
Achilia uzima.
Kwa jina la Yesu.
Achilia uzima.
Mungu aguse maisha yako.
Uzima.
Aponye maisha yako. Afungue maisha yako. In the name of Jesus Christ. Pokea uzima ndani yako. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Msogeze hapa, msogeze hapa kwa jina la Yesu. Tayari. Beba huyo kwa jina la Yesu. Beba huyo tayari. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu aguse maisha yako.
Achilia moto. Achilia moto.
Pokea uzima.
Achilia moto.
Mungu aguse maisha yako leo. Mungu aguse nafsi yako leo. Mungu abadilishe maisha yako leo. Kwa jina la Yesu.
Achia nafsi yake.
Pokea uzima.
Achia nafsi yake.
Funguka.
Achia nafsi yake.
Pokea kufunguliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Haya, shetani, achia watu hawa. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. Sogezee dada.
Kwa jina la Yesu.
Sogezee dada haraka.
Kwa jina la Yesu.
Haraka, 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 haraka.
Katika jina la Yesu.
Haraka. Pokea uzima. Funguka. Mungu aguse maisha yako. Jesus.
Kwa mamlaka jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hey, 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 hey.
Kwa mamlaka jina la Yesu.
Toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka, lipuka. Toka, lipuka.
Kila majini, kila uzima.
Toka, lipuka.
Kila mapepo.
Toka, shetani. Toka tumboni.
Jina la Yesu.
Toka tumboni. Toka tumboni. Fire.
Jina la Yesu.
Fire, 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 fire.
Moto, achilia moto. Achilia moto.
Ndani ya
Achilia moto.
Jesus Christ.
Achilia moto.
Jina la Yesu.
Achilia moto, moto, moto.
Tunaachilia moto.
Kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Achilia moto.
Yesu Kristo.
Nashusha moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya.
Damu kichwani.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Jina la Yesu.
Pokea uzima.
Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Leo. In the name of Jesus. Pokea uzima.
Katika jina la Yesu.
Funguka. Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Katika jina la Katika
Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka tumboni.
Ewe roho uliyeshikilia maisha Toweka.
Toka tumboni. Toka tumboni. In the name of Jesus.
Toweka.
Anointing of the Holy Spirit.
Pokea uzima. Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima. Pokea uzima.
Maisha haya.
Pokea uzima.
Maisha haya.
Pokea uzima.
Yesu Kristo.
Pokea uzima.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima.
Kwa jina la
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Pokea.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Amen.
Shakata.
Mpe Yesu makofi na shangwe. Mpe Yesu makofi na shangwe. Haya.